Umejitokeza na kupongeza uamuzi huo na kudai kuwa utaondoa malalamiko ya muda mrefu yaliyokuwa yakielekezwa katika mamlaka hiyo.
Ametufurahisha kwanza watu wa Dodoma. Na huko nakotoka mitaani wananchi wanasema sijui tungelimuona tumbebe na mbeleko gani. Yaani
Kuvunjwa kwa CDA kwa rais ya mheshimiwa amefanya jambo la msingi sana, ni maanake CDA ilikuwa inasababisha hata mji wa Dodoma hauendelei.
Namshukuru sana Magufuli, kumbe kazi anaijua, kwa sababu ilikuwa ni tishio sana kwa wananchi wanyonge.
Wakazi wengine wakaeleza baadhi ya mambo yaliyokuwa yakisababisha malalamiko dhidi ya CDA.
CDA wametunyanyasa vya kutosha sana. Sisi tuna maeneo yetu huku UDOM huku juu huku. Wameshachukuaga kitambo sana, tunafuatilia karibu miaka 5 sasa.
Wamejirasimisha mashamba yetu, wanakuja kuchukua kwa nguvu, wanapimia watu wenye fedha, wananchi wanateseka, namna ya kupata maeneo yao wananyang'anywa kiholela. Hiki kitu kilikuwa kinakera sana watu.
Lakini pia wapo walioweka wazi baadhi ya mambo mazuri yaliyofanywa na mamlaka hiyo.
CDA kwa kweli katika mambo ambayo yamefanya mambo mazuri CDA ni pamoja na kupangilia mji vizuri, mji wa Dodoma. Hivi sasa ukija hata kama ukiwa mtu ni mgeni eneo ya Kisasa, Nkuhungu, Kikuyu, yani
CDA wamefanya jema sana kwa sababu katika Tanzania, katika mji uliopangika ni Dodoma. Wametuwekea mazingira mazuri sana, kuna mitaa inayojulikana, barabara ziko wazi.
Manispaa ya Dodoma imepewa jukumu la kusimamia shughuli zote zilizokuwa chini ya CDA, na hapa napo wakazi wa Dodoma wakawa na neno kwa manispaa.
Hili jukumu waliopewa manispaa inabidi wawe waangalifu sana, kwa sababu CDA walipewa kwa muda wa miaka 44, wamelifikisha mpaka sasa hivi. Ni majukumu machache tu ambayo wameyaweza.
Sasa hivi watu wengi wa manispaa Dodoma wanaweza wakaanza kujenga kiholela kutokana na kwamba wamesikia CDA imevunjwa.
Aidha, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma kimekuwa taasisi ya kwanza kupongeza uamuzi wa rais kuivunja CDA.
Ni kweli kabisa, kwa muda wa miaka 44 ya uwepo wa CDA wilayani Dodoma kumekuwepo na changamoto nyingi, hususani kwa wakazi wa Dodoma mjini na taifa kwa ujumla.
Mimi ni Shabani kwa TBC, makao makuu